Familia yangu ilipokwama, Chief Godlove alinipa milioni 2. Ni maneno ya Mwijaku, ambapo Mwijaku naye ameweza kumwagia masifa kedekede kijana mdogo mwenye pesa nyingi, yani Chief Godlove, ambapo anadai kwamba kwa mjibu wa Mwijaku anadai kwamba Chief Godlove ni mtu poa sana na anajitoa sana kusaidia jamii. Kwa mfano mimi nilipokuwa China familia yangu ilikwama, lakini nilipomwambia tu Chief Godlove akanitumia milioni 2. Ni maneno ya Mwijaku ambaye ameweza kutia maneno kutokana na Chief Godlove ambaye anaaminika kwamba ni mtu ambaye anasaidia sana jamii, lakini sio kusaidia tu jamii bali ana pesa nyingi, ambapo kama anavyojiita yeye ni kwamba kijana mdogo mwenye pesa nyingi, huku ambapo kijana huyu anaweza kuwapa motisha, motivation tofauti tofauti vijana wa hapa Tanzania, namna gani ambavyo wasibweteke na kuweza kujitafutia pesa zao ambazo zitawasaidia, kwa kuwa kuweza kutokuwa na pesa basi ni kujitesa mwenyewe, lakini pia ni kuweza kuwa ni mtumwa, huku akiwa ni kijana ambaye haamini kabisa kwenye kuajiriwa. Yani yeye anaamini kijana kuweza kujiajiri ili kupata pesa na kuweza kufanya kitu chochote ambacho anakifanya. Chief Godlove ambaye ameweza kujivunjia rekodi tofauti tofauti kwa hapa Tanzania, ikiwa siku za hivi karibuni aliweza kukausha sheli takriban zote za Dar es Salaam kwa kuwapa watu mafuta bure kwenye vyombo vyao vya usafiri, lakini pia ameweza kuwasaidia watoto yatima kwa kula nao chakula pamoja, lakini na kuwapa misaada tofauti tofauti. Kwa mjibu wa Mwijaku ambaye aliweza kukutana naye, basi aliweza naye kuweza kutoa hisia zake kwa kudai kwamba ni mtu poa sana na ni mtu ambaye anasaidia sana jamii, kama ambavyo wengi tunaona kwa kutolea mfano kipindi ambacho alikuwa China baada ya kukwama, familia yake ilivyokwama, basi aliweza kumpigia simu. Baada ya kumpigia simu akaweza kumsaidia takribani milioni 2 ambazo ziliweza kumsaidia familia yake kutatua matatizo ambayo yalikuwa yakimkabili. Kiukweli uongo sio siri, Chief Godlove ni msaada zaidi kwenye jamii zetu.